Mji una wazee, mji una watu wake, mji una wakubwa, unaweza ukasema hivyo. Kila sehemu lazima kuwapo na wazee, na hapa tupo na mzee ambaye atakwenda kujitambulisha katika tawi hili la Yanga hapa Chalinze. Atatuambia kinaga ubaga, tutazungumza naye mambo mengi kweli kweli, hasa tukitaka kujua marehemu mwenyekiti alifanya mazuri gani, aliacha nini katika club, aliacha nini katika tawi na mambo kadha wa kadhalika ambayo marehemu mwenyekiti alikwenda kufanya. Mzee, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Ndio, wana Supa TV na wana Yanga wanahitaji kukufahamu, tafadhali.
Mimi kwa majina ni RS Mkali, ambaye kwa nyadhifa zangu mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa tawi, alafu ni mlezi wa tawi hili la tawi la Yanga Chalinze.
Sawa sawa, huyu ni mzee mlezi wa tawi la Yanga Chalinze. Bila shaka yeye anayafahamu mambo mengi kweli kweli ambayo kwa namna moja au nyingine watu wengi wamekuwa hawayafahamu katika tawi. Moja kwa moja tuanze kumzungumzia marehemu mwenyekiti. Wewe kama wewe ulianza kumfahamu lini na vitu kadha wa kadhalika?
Mwenyekiti Mbaraka Tamimu, yeye nilimfahamu toka 2019. Wakati huo kulikuwepo na kundi la Yanga na kulikuwepo na uongozi ambao sio kama uongozi huu sasa hivi ulivyokuwa kwenye haya mabadiliko ya katiba nyuma. Kwa hiyo ule uongozi baadaye ikaonekana ule uongozi una matatizo. Kwa hiyo wanachama, wapenzi, mashabiki tukakutana pale Polisi Messi. Tulipokutana ikaonekana ule uongozi una matatizo mengi, kwamba wanachama wamekosa kadi, baadhi ya pesa walizochanga hazijapatikana. Kwa hiyo ikabidi wanachama pale wakaamua wafanye mabadiliko, kwa hiyo ukatengenezwa uongozi wa mpito. Sasa kwenye ule uongozi wa mpito ndipo alipopatikana Mbaraka Ahmad Tamimu kuwa kiongozi wa tawi la Yanga katika kipindi cha mpito. Sasa baada ya hapo ndio ikaonekana ikaja ili swala la mabadiliko ya katiba ya Yanga. Ukawepo utaratibu ili mwanachama apatikane, anatakiwa ajisajili, ili tawi lijulikane, anatakiwa liwe na wanachama 100 na kuendelea. Kwa hiyo kwenye ule mchakato ikabidi sasa marehemu asimame imara kuweza tawi lipate identity. Kwa hiyo tukasimama, ni mpambanaji, tukatafuta wanachama hapa Chalinze. Baada ya kuona kwamba inasuasua, ikabidi tutoke twende mpaka Lugoba. Tukatoka tena tukaenda Gwata huko mpaka Magindu, wilaya ya Kibaha, ndio tukawapata baadhi ya wanachama, ikafikia Kolam mpaka tawi likapatikana kuwa tawi, kwa sababu lina wanachama, alikuwa wanachama 100 na zaidi. Kwa hiyo tawi letu likatambulika. Baada ya tawi kutambulika, pia ni mpambanaji, tumepambana, akatuongoza, tumefanya uchaguzi. Tulipofanya uchaguzi sasa, akawa yeye ni kiongozi halali kwa mujibu wa katiba ya Yanga ya sasa. Kwa hiyo tukafanya uchaguzi, wanachama wakamchagua kwa kura nyingi na uongozi ukachaguliwa, ukawa uongozi sasa unatambulika kisheria kwa mujibu wa katiba ya Yanga. Baada ya hapo ikabidi tuzindue tawi. Kwa hiyo tukafanya hizo harakati za kuzindua tawi, na nafikiri Supa TV ni shahidi mmojawapo, kwa sababu mlifika hapa. Tumefanya uzinduzi kwa kishindo, kwa sababu tukapata uongozi mzito, akiwepo rais wa Yanga Engineer Hersi Said, akiwepo mbunge wetu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete na naibu waziri wakafika. Kwa hiyo tukawa na ugeni mkubwa, tukawa na wachezaji wa zamani akina Mohamed Hussein, akina Edbil Lunyamila. Kwa hiyo kwa kweli uzinduzi ulifana, lakini yote alisimamia yeye Kwa hali na mali, kwa sababu hata hizo barua za mialiko alikuwa anatumia mwenyewe pesa yake kwenda Dar es Salaam, kwenda kuonana na viongozi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyomfahamu na jinsi alivyokuwa ni mpambanaji, mpiganaji, kiongozi mwenye kauli nzuri kabisa. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 30 amefariki ghafla, kwa kweli mimi imenipa majonzi makubwa sana. Na mpaka sasa hivi nikikaa sana hivi naona kama bado, na sidhani kama nitapata mtu ambaye tulikuwa tukikaa tukipanga kwamba hili lifanyike basi litafanyika. Lakini kwa sababu ndo tupo na mimi ndo mlezi, kwa hiyo kifupi mimi hivyo ndivyo nilivyomfahamu marehemu Mbaraka Ahmadi Tamimu kama kiongozi shupavu imara. Amelitoa hili tawi kutoka kwenye kipindi cha mpito, akaja mpaka tawi likatambulika, ukafanyika uchaguzi, tukazindua tawi, mpaka tawi hili sasa hivi linajulikana kwamba ni moja ya matawi ya Yanga yaliyosajiliwa kwa mujibu wa katiba.
Sawa, ni mzee mlezi wa tawi la Yanga hapa Chalinze akimuelezea marehemu mwenyekiti wa tawi hili kwa uzuri kabisa. Ameeleza mambo mengi kweli kweli, mapambano ambayo marehemu mwenyekiti alikuwa ameyafanya, mipango na mikakati ambayo ilikuwa inafanywa na marehemu mwenyekiti na mambo kadha wa kadhalika. Sasa ngoja niendelee kutaka kujua zaidi mambo mengi kwa mlezi wa tawi hapa. Mzee wangu, ni kwamba leo tukio ambalo limetukutanisha hapa ni kwa ajili ya kumwombea dua marehemu mwenyekiti. Viongozi wa Dar Young Africans, viongozi wa klabu ya Dar Young Africans wakati wa uzinduzi wa tawi walikuja hapa, na kama ambavyo umesema ulikuwa uongozi mzito kweli kweli na ulizindua tawi wakati huo mwenyekiti akiwa yungali hai. Lakini leo kwenye dua hatujawaona viongozi kwa namna moja au nyingine. Vipi taarifa ziliwafikia, na kama ziliwafikia mwitikio wao na mapokeo yao yalikuwaje?
Ni swali zuri. Sisi tunasema kwamba uongozi au viongozi tuko nao bega kwa bega na tawi hili, kwa sababu toka wakati wa msiba ulipotokea, msiba ulikuwa ni wa ghafla mno, ni tarehe 30 Disemba 2022. Wakati huo ikumbukwe tarehe 21 kama sikosei, ndo kulikuwa na mchezo muhimu sana kule Manungu, Morogoro, na Mtibwa, Yanga na Mtibwa. Kwa hiyo wakati sisi tumepata ule msiba, tumeujulisha uongozi wa Yanga, tukapata pole kutoka kwa rais wa Yanga, pia tukawasiliana na mwenyekiti wa matawi ya Yanga Mzee Msuya, no, Mzee Mgonja. Mzee Mgonja wakati huo akanijibu kwamba mimi nishapita, niko Morogoro sasa hivi. Ningekuwa sijapita ningeshiriki huo msiba, kwa sababu mchezo unachezwa leo, basi kwenye msiba nitafika. Lakini kutokana na madhehebu ya marehemu yalivyokuwa, marehemu akazikwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo viongozi wameshindwa kuja kwa sababu ya marehemu, kutokana na madhehebu yao amekufa siku hiyo hiyo na kuzikwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo uongozi hatukupata, lakini tumepata ushirikiano mkubwa, tumepata pole nyingi sana, tumepata pole kwa rais wa Yanga Engineer, tumepata pole kwa mwenyekiti mstaafu Dr. Mshindo Msolla na uongozi mzima. Kwa siku kama ya leo nayo, kwa sababu walikuwa nayo hiyo taarifa, hatukuwa nao kwa sababu kwanza timu nzima iko Tunisia. Lakini pamoja na hayo, kwa kupitia WhatsApp, na nimshukuru sana rais wa Yanga pamoja na mambo mengi ambayo yapo sasa hivi, lakini alipopata ile message yetu ya kwamba kesho ndo tunafanya dua kwa mwenyekiti wetu, Alinitumia message ndefu ya kushiba, yani kwamba tunawaombea kila laheri, dua hilo lipite salama, tungekuwepo lakini na sisi tuna majukumu muhimu, tuko huko Tunisia. Kwa hiyo na sisi mtuombee, na ndio maana hata kwenye dua letu tulisema kwamba tunamuombea marehemu, pamoja na hayo tunaiombea timu yetu ya Yanga huko Tunisia. Kwa hiyo kama mashehe pale tuliwaomba kwamba watuombee, kwa hiyo na tumeiombea timu yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu yupo, atajalia tutafanya vizuri. Na tumewaombea wachezaji wetu kwamba wawe na nguvu siku hiyo ya mchezo. Benchi la ufundi, viongozi wote na wanayanga wote tuendelee kuwaombea, kuiombea timu yetu. Kwa hiyo rais na uongozi wote wa Yanga haukufika kwa sababu uko Tunisia. Isitoshe pia mwenyekiti wa matawi ya Yanga Mzee Mgonja tuliongea naye, na leo asubuhi alituombea kwamba yeye kwa sababu sasa hivi anaandaa, kuna mkutano ambao anauandaa kwa ajili ya mechi ya tarehe 19. Tena mkutano utafanyika kesho. Kwa hiyo yuko kwenye maandalizi. Kwa hiyo naye pia alituombea kwamba tuendelee na hilo dua, tuko pamoja. Kwa hiyo uongozi wote sisi hatuna mashaka nao, tuko pamoja nao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Tunawashukuru tawi na uongozi, tuko pamoja na wanalijua hili na wamesikitika, na ndio maana utakuta hata kwenye dua pale familia ya marehemu alifika, mdogo wa marehemu alifika, watoto wa marehemu alifika. Familia inajua kwamba sisi tunaombea dua na hizi salamu pia zimewafika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo huo wote ni kuonyesha kwamba mshikamano gani ambao tunao baina ya tawi na uongozi. Kuhusiana na neno ambalo marehemu alikuwa ananisisitiza na tulikuwa tunalisisitiza sana, kwanza kabisa ni umoja, na ndio maana tulihitaji sana kuwaunganisha wanayanga wote ili tuwe kitu kimoja. Ndio maana hapa katika tawi letu kuna wanayanga ambao wanatokea kwenye maeneo tofauti. Kuna Lugoba wapo, Mdaula wapo, Msolwa wapo, Gwata, Magindu wapo, Pera wapo, Bwilingu, Chalinze Mzee, Msoga wapo. Pamoja na hayo pia wapo watumishi mbalimbali kutoka sekta mbalimbali hapa Chalinze. Zote sekta zote zile unazozijua tuna wanachama, mpaka zile sekta nyeti au idara nyeti wanachama wake wapo hapa. Kwa hiyo alisisitiza sana umoja na alijitahidi sana kuwaunganisha wanayanga wote. Sasa hivi tulikuwa tumepanga mkakati wa kutaka tawi letu liwe na wanachama 500 ili baada ya hapo tupate tena tawi lingine kama katiba inavyoelekeza. Kwa hiyo alipenda sana kusisitiza mambo mawili: umoja, uadilifu. Uadilifu ndio maana utakuta sasa hivi mipango yote, kama ni makusanyo, iwe labda ya pesa za ada, iwe pesa ya aina yoyote ile, lazima ijulikane na baadaye lazima tuitolee taarifa kwenye mikutano mikubwa. Uadilifu alisisitiza sana, alipenda sana, na umoja.
Sawa sawa, hayo ni maneno ambayo marehemu mwenyekiti